أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 ليال سويا.
Qala, akasema Zakaria, rabbi ja'al li aya, ewe Mola wangu nijalie mimi aya, alama na ishara. Nikiona alama hiyo na ishara hiyo nitayakini juu ya yale ulioniahidi. Qala, akasema Allah kumwambia Zakaria, ayatuka, ishara yako nitakayokupa na alama nitakayokupa ewe Zakaria itakayosadikisha hilo, alla tukallima an-nasa thalatha layalin, kwamba wewe utashindwa kuzungumza na watu, hutoweza kuzungumza na watu. Thalatha layalin, kwa muda wa siku tatu, sawia, ukiwa ni mzima, huna dosari yoyote, tumekuzuia tu kuzungumza. Likikujia hiyo hali, basi elewa hiyo ndiyo ishara uliyoitaka. Kwenye aya nyingine mfano wa hii ni aya ya 10 ya Maryam, aya ya 41 ya suratu Ali Imran, Allah alimwambia alla tukallima an-nasa thalathata ayamin. Hapa imetajwa thalatha layali, kule thalathata ayamin. Yaumu ni mchana kilugha ya Kiarabu, yaumu ni siku, lakini yaumu ni mchana, lail usiku. Huenda ukatajwa usiku ukawa unakusudiwa mchana kwenye lugha ya Kiarabu, na ukatajwa mchana ukawa unakusudiwa usiku katika lugha ya Kiarabu. Katika uzuri wake hii lugha, walfajri walayalin ashr, walayalin ashr. Huwezi kusema na hapa na usiku 10, sio usiku, walayalin ashr, na hapa na masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja. Imetumika neno laili, na sisi tunafanya amali njema mchana. Wanasema ahlul ilmi, wa hadha min alayati alajiba, na hili ni miongoni mwa miujiza ya kushangaza kabisa. Fa inna man'ahu min alkalami muddata thalathati ayyam, kwani hakika suala la yeye Allah kumzuia mja wake Zakaria asiweze kuzungumza ndani ya siku tatu, na akawa kweli anashindwa kuzungumza na watu, na wala hakuwa bubu, min ghairi kharasin, pasina kuwa bubu kwamba alikuwa ni akhras, wala afa, wala hakupatwa na maafa yoyote, kwamba labda alipigwa dafrao akaumia mdomo, mdomo sio umefanya hivi. Hakuwa na afa yoyote, hakuwa na afa katika maafa yoyote, bal kana sawiya, bal alikuwa yuko sawa sawa kabisa, kama alivyomwambia Allah, thalatha layalin, kwa muda wa siku tatu, sawia, ukiwa uko sawa sawa mzima, hana dosari yoyote. Wanasema ahlul ilmi, alama hii min aladillati ala qudrati llahi alkhariqa lilawaid, ni miongoni mwa dalili zinazojulisha juu ya uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao unakwenda kinyume na mazoea ya watu. Na pamoja na hivyo, huyu nabii ambaye ni mzima wa afya, hajapatwa na maafa yoyote, amezuilika kutokamana na kuzungumza. Mazungumzo gani? Hawezi kuzungumza na binadamu, yani amefungika, hawezi kuzungumza. Lakini akitaka kufanya dhikri, labda kusema subhanallah, mdomo unaweza kufanya hivyo.
Anasema subhanallah, alhamdulillah anasema alhamdulillah, Allahu akbar anasema Allahu akbar, la ilaha illa Allah, maneno yanatoka. Kumwambia mtu njoo hawezi, simama hawezi, letee maji hawezi, subhanallah maneno yanatoka. Hiyo ndio alama nitakayokupa ewe Zakaria. Lakini dhikri alikuwa anaweza akazisema. Ndio maana aya hiyo ya 41 Allah anamwambia wadhkur rabbaka kathiran, endelea kumdhukuru na kumtaja Mola wako kwa wingi. Wasabbih bil ashiyi wal ibkar, na msabbih Mola wako bil ashiyi, jioni, wal ibkari, na asubuhi, ndani ya kipindi hicho. Qala rabbi ij'al li aya, akasema Mola wangu nijalie mimi aya, ishara. Qala, akamwambia ayatuka, ishara yako ewe Zakaria, alla tukallima nnas, ni kwamba wewe hutoweza kuwazungumzisha watu thalatha layali, kwa muda wa siku tatu, sawia, ukiwa mzima kabisa, sawa sawa umbile lako.